Bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kunifikia zenye ukweli wa hali ya juu ni kupitia ukurasa wa Fabrice Luamba Ngoma. Ameweza kuposti ujumbe mzito kwa kuweza kuwaaga mashabiki. Ujumbe huo umeandikwa kwa lugha adhimu kabisa, lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafasiria moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa kwa undani zaidi. Anasema good morning to all, yani habari za asubuhi watu wote vile. Vile vile anaendelea kusema nataka kuchukua muda huu kuwashukuru watu wote kwa kuweza kunifanikisha niweze kujisikia nyumbani nikiwa Simba. Vile vile naweza kusema asante kwa Mr. Sarim Try Again pamoja na Bosi Mo. Vile vile wameweza kunipatia fursa kuchezea Simba kwa misimu miwili iliyoweza kupita. Vile vile niweze kuwashukuru kocha, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote ambao tulikuwa tunashare chumba cha kubadilishia nguo pamoja. Vile vile Fabrice Ngoma anaendelea kwa kusema tumeweza kufikia malengo pamoja tukiwa pamoja katika timu yetu nzuri, lakini vile vile tumeweza kutengeneza memory nzuri ama kumbukumbu bora zaidi nikiwa Simba. Simba daima itakaa kwenye akili yangu na itakaa kwenye moyo wangu. Fabrice Luamba Ngoma anaendelea kwa kusema hivi, anawashukuru washabiki wote wa Simba kwa kuweza kumuunga mkono, na yeye anadai hatowaangusha na nyie msimwangushe milele. Amesema daima Simba mbele na itaendelea kuwa juu. Vile vile ameweza kumshukuru sana kocha Fadlu mwishoni hapo ameweza kusema hivyo. Lakini mambo yamezidi kuwa mengi sana, watu wengi wanajiuliza kwa nini Fabrice Luamba Ngoma ameondoka mapema wakati ndo gari kwanza lilikuwa linawaka. Ikumbukwe tu Fabrice Luamba Ngoma alipendelea kumalizia karia yake ya mpira katika nchi za Uarabu ili aweze kuchukua mtonyo mrefu. Inavyosadikika Fabrice Luamba Ngoma ataelekea kwenye klabu ya Al Ahly ya kule nchini Libya, ingawa taarifa bado hazijathibitishwa vizuri kabisa. Na hiyo timu wataungana pamoja na Christopher Mabululu pamoja na wakali wengi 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 kwenye timu hiyo. Bwana, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikishia tunakuletea habari kokote pale ulipo zenye ubora, umahiri na ufanisi wa hali ya juu. Tukutane tena msimu ujao kwenye chimbo hili hili la Bongo Complex Media kwa habari nzuri tamu na za kibabe zaidi.